Mmeona tamko lililotolewa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania, Mama Chatanda, Mary Chatanda, akilaani lakini pia akionyesha masikitiko yake ambayo sisi tunaita sio masikitiko bali ni husuda dhidi ya kiongozi wetu mzalendo Paul Christian Makonda. Chatanda anasema anasikitika kuona viongozi wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais, anamwambia makamu mwenyekiti wa chama, watu wenu mnaowateua, watu wenu mnaoteua. Azifi yeye sio mwana CCM. Sio mwana CCM. Nasema Chatanda sio mwana CCM kwa sababu anavyosema watu wenu mnaowateua maana yake sio sehemu ya maamuzi ya vikao halali vya chama vinavyotokana na vinavyopelekea kupatikana kwa viongozi kama kina Paul Makonda ambao wanasaidia jamii ya Kitanzania. Kama kina Paul Christian Makonda ambao hawalali, wanakesha wakifikiri njia bora za kubuni namna ya kuwasaidia Watanzania. Kina Chatanda hawataki watu wa namna hiyo. Na ndio maana anasema watu wenu mnaowateua. Kwa hiyo hapendi kuona watu wa Tanzania wakipata haki. Hapendi kuona Watanzania waliokuwa wanadhulumiwa haki ya ardhi, viwanja vinauzwa mara mbili. Paul Christian Makonda anaingilia kati, anatoa suluhu. Chatanda hataki kuona watu wa namna hiyo. Hivi hamkusikia yale mamilioni ya shilingi ya TASAF ambao Mheshimiwa Rais anazitoa kwa ajili ya maskini, lakini watu wachache, watumishi wasio waaminifu wanazipiga? Makonda hajatoa mwelekeo mpya, hazitarejeshwa. Kwa hiyo viongozi hawataki. Hivi hamkuona wale watu walikuwa wanadhulumiwa ardhi? Mfano mzuri ni ile SACCOS ya Masai Market, wamerudishiwa ardhi yao. Hivi hamkuona mtu mmoja mmoja ambaye alikuwa anadhulumiwa ardhi, ardhi inauzwa mara mbili ndani ya mkoa wa Arusha, hawajarejeshewa haki zao? Hamkuona? Lakini pia hamjaona mifumo bandia ya ukusanyaji wa ushuru ndani ya nchi hii? Mheshimiwa Makonda zaidi ameshayaona na tayari watu wameshatiwa wanaelekea kutiwa nguvuni kupitia vyombo vya dola. Mlitaka tupate viongozi wa namna gani? Hawazungumzi hayo kwa sababu ni mema mazuri. Hayo hayazungumzwi. Yanazungumzwa lile moja ambao pengine mimi sitakuzungumzia kwa sababu sijatumwa kuzungumzia. Nasema azungumzi mema yaliyofanyika na Paul Christian Makonda. Nataka kupata aina ya kiongozi ambaye hataki kuhoji uwajibikaji, utendaji wa viongozi wa umma ambao wanalipwa mishahara kwa kodi za Watanzania. Chatanda hataki kuona watu wa namna hiyo. Na ndio maana tumesema tulifikiri kwa nafasi yake, na anajua taratibu za viongozi, taratibu za viongozi wa chama na serikali. Wanapokosea wanaitwa wapi, ni hatua zipi zinatumika kwa ajili ya kuadabisha na pengine kwa ajili ya kuwapa maonyo. Badala yake amesema, anamwambia makamu mwenyekiti wa chama, nimekutumia clip, nimemtumia na waziri mkuu, lakini isitoshe nimeona niseme hapa. Ameona aseme hapa, ameona aseme hapa. Anataka nini? Maana yake anataka Paul Christian Makonda aondolewe mkoani Arusha, tusiwe na utumishi wake ndani ya mkoa wa Arusha. Ndio maana anachotaka. Sababu anasema nimekutumia, nimetuma, nimetuma, maana yake anataka nini? Kwa nafasi yake anajua taratibu za kufuata, hajafuata. Ameenda kuzungumza hadharani, na ndio maana sisi tunazungumza hadharani, tunamlipua hadharani kwamba huyu mama huyu mwenyekiti wa umoja wa wanawake huyu, haraka iwezekanavyo, ikibidi kamati ya maadili imuite, wamuulize kwamba katika taratibu zile za kichama, huu ndio utaratibu wa kufata, huu ndio utaratibu wa kufata, na ikibidi wanawake wa Tanzania wapewe nafasi ya kuchagua mwenyekiti mwingine ambaye atawavusha kuwapeleka na kushirikiana na Rais Samia katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Na sisi ndio vijana jeuri wa Chama cha Mapinduzi. Tumesema tutalala naye ulalo. Kiongozi yoyote anayebeza, anayefifisha juhudi na mikakati mizuri inayopangwa na viongozi wetu na ubunifu mzuri unaoletwa na viongozi wetu, mfano Paul Christian Makonda ndani ya mkoa wa Arusha, tunasema tutalala na ulalo, hatutalala. Tutabuni mbinu za kuhakikisha kwamba tunawalinda viongozi wetu kwa namna yoyote, iwe kwa kuzungumza, iwe kwa kuwalinda, kwa namna yoyote, kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanatenda haki na kuleta maendeleo ndani ya jamii ya Kitanzania. Kwa sababu sisi wote tumeona mazungumzo anayozungumza mtumishi yule ni katika kiburi, ni kama vile alijiandaa kisaikolojia kabla hata hajaja kwenye mkutano ule. Ni kama alijiandaa kisaikolojia kwamba nikienda mimi ni professional, ni engineer, nitatoa majibu ninavyojisikia. Tumeona wote kwa macho yetu. Kwa hiyo tunataka kumtia moyo Mheshimiwa Rais, tunataka kuwatia moyo viongozi wote wanaotumika chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, wanaofanya na kutenda haki, kwamba tutawalinda na wasiogope.